Nataka mwende mwambie msichana wenu mwenye ako na deni ya kila mtu hii Kenya anilipe deni yangu. Because I do not work so hard for you, baby girl. I do not. I do not work hard to fund your lifestyle. Unadanganya unanilipa pesa zangu in 2 days, and since last year your 2 days hazijawahi isha.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mwaka wa 2025 ulimwanzia vibaya sana Azziad Nasenya. Ni baada ya kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akikopa watu mihela za kwao ila anashindwa kurudisha. Na hivi sasa kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Mary Mosyaka ambaye ni rafiki wa karibu sana kwake Azziad Nasenya, ambaye ameenda mbele na kusema kwamba alimkopesha Azziad Nasenya takriban ya 300,000 mwaka uliopita, na akaenda mbele na kusema kwamba Azziad Nasenya alienda mbele na kumwambia kwamba she was the only one to help her that time, na akasema kwamba ataweza kuzirudisha hizo hela within 2 days, na aliweza kumkopesha siku ya Friday na ikawa angerudisha on Sunday, lakini akaenda mbele na kusema kwamba Sunday ya Azziad Nasenya haijawahi fika, na kila time akimpigia simu anamwambia kwamba atamtumia na asiweze kuweka story hii ya kumkopesha do kwenye media. Na ikafanya leo huyu mwanadada kwenda mbele na kuweka mambo wazi, kitu ambacho kimeweza kumwanika huyu Azziad Nasenya. Tafadhali sikiza jinsi ambavyo mwanadada alivyosema kabla tuweze kuendelea.
Nataka mwende mwambie msichana wenu mwenye ako na deni ya kila mtu hii Kenya anilipe deni yangu. Because I do not work so hard for you, baby girl. I do not. I do not work hard to fund your lifestyle. Unadanganya unanilipa pesa zangu in 2 days, and since last year your 2 days hazijawahi isha. Hii brand unashindwa kusema una protect me. I do not give a damn about your brand. Just pay my money. Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. I understand we all have our bad financial times, but yako ni kunicon, ulinicon. You came to me telling me unanilipa pesa in 2 days, nikakwambia pesa yangu ni ya stock. Ukaniambia, "Don't worry, babes, in 2 days you'll have that money." Let me be specific. You said by Sunday I'll have my money. Ulikuwa unaomba do, hiyo do ulikuwa unaomba Friday, by Sunday. Hadi wa leo Sunday yako haijawahi fika since last year. You conned me. That is conning me, and I'll say it. You conned me juu. Kwanza ulisema I was the only person who could help you at that moment. All your friends, everyone you knew alikuwa amesema hana do. 2 months later, yani mimi I had kept this between me and you. You told me nisiseme na nisiambie mtu. It is between me and you. And I kept it to myself. 2 months later, naenda kwa rafiki yangu, tunapatana kwa after Otoma died. Tunapatana, tuna realize yani uko na deni ya kila mtu, uko na deni yake, uko na deni ya rafiki yake, uko na deni ya rafiki ya rafiki yake, uko na deni yangu, uko na deni. Then I realized you conned me. Because why did you tell me that my friend didn't help you? Alisema hana. Na sasa alikuwa ashakutumia do mingi sana. That is wrong. So are you paying me ama nikae tu nikijua uliniosha? Nikae tu nikijua hiyo pesa ilikunywa maji? Juu sasa do yangu ya stock mbona hujawahi nirudishia hadi wa leo? Niko hapa na utanilipa.
Na hii video ambayo mwanadada aliweza kushare pale kwenye social handles za kwake pale iliweza kupokelewa with mixed reactions pale na mafans ambao waliweza kutazama hii video na walikuwa na haya ya kusema. Na kuna huyu anayefahamika kama John ambaye alienda mbele na kusema kwamba na Morgan Adrian hawezi fund lifestyle yake ama wale politicians. Tracy naye akasema mi sioni account ya Azziad kwani alini block. Masi akasema ni Azziad ama wa mimi hata singe wa dhani Azziad na Mary Mosyaka. People take advantage of their social media, imagine wa sitawahi pewa pressure. Yo naye akasema wajinga wengine sijui utakaje ama juu ni Azziad, she's not supposed to pay debts. No wonder muna pigiananga simu mafara nyinyi. Na baadaye huyu mwanadada alikuja mbele na kuweza na kusema kwamba Hannah Benta aliweza kumlipia Azziad Nasenya deni yake, na akasema kwamba kwa sababu alienda mbele na kuanika haya mambo kwenye social media, imebidi aende kuyanika tena na kusema kwamba amelipwa, ndiposa kusikue na maneno mingi.
Yo, yo, yo guys, thank you so much. Finally nimelipwa. Hannah Benta amenitumia do zangu. Akasema rafiki yake amesema atalipia Azziad hiyo do yote. Si tulileta public, so nimelipwa na nimetulia. So mambo ya deni mimi sitadai Azziad pesa tena, nishalipwa guys. Hannah Benta amenitumia na amesema ni rafiki yake ameoffer kulipia Azziad, mimi, Hannah mwenyewe na ule demo wa 1.8 million. So we are cool, we are cool. Mimi zangu zimefika. Thank you.
Na video ya kwake ya kulipwa pia iliweza kupokelewa with mixed reactions pale na Wakenya ambao nakwambia walijaa full of humor pale kwenye comment section. Kuna huyu anaitwa Lucy Nashipai alisema, "Mary, nikopeshe 9 million, kuna Benz nimeona hapa, nitakurudishia Sunday, Monday, Sunday or Monday, ikienda sana interest pia." Koro naye akasema, "I lost 400K in 2022, sijawahi recover. Nikopeshe nione kama naweza fanya mambo ma 1 2 3. Mso Mary, nikopeshe 3K, mi nitarudisha saa tu." Shiro Lilian, "Mary, hiyo lipstick ni supu sana, mimi sitaki hela." Jemini Babes akasema, "Kuna mtu nadai 30K na ako na kiburi, sijui nikuje live guys." Ukiangalia vyema kabisa wengi wameenda mbele na kuweza kumkejeli mwanadada na kusema kwamba pia wao wamesota pale, wanataka aweze kuwasort kitu pale. Guys, that's all for today. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.